Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Au unasikia mtu kaina mvua bwana, itabidi ulale tu hapa hapa, sababu unajua si vizuri kutembea wakati wa mvua. Si unalifahamu hilo bwana?
Da, kweli aisee, kwa sababu ukiangalia na kagiza haka ndo kamezidi.
Sasa na mdonyo unaona hapo ushaenda saizi saa 5:30 hii usiku saizi. Wewe utalala tu hapa sebuleni kwenye makochi, niache nikapumzike chumbani. Au vipi bwana?
Ya, hakuna shida, nitalala kwenye kochi ndefu hili hapa.
Haya, usiku mwema basi.
Haya, asante basi, nyi mpumzike salama.
Haya.
Haya basi.
Nani anafungua mlango usiku wote huu? Eh? Oh. Bwana Mutuka, vipi mbona umeloa hivi?
Bulaza, nilikimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua blanketi la kujifunika.
Eh?
Ndiyo, eh. Yaani mimi unapokaniona hapa nyumbani kule pakulala papo, lakini tatizo sina redio. Na mimi hapa nyumbani kwako hapa nimependa kukaa kulala hapa kwa sababu.
You're listening to Faith Victory Radio.
Tunataka tumwambie Bwana asante. Hebu inua mikono yako namna hii. Hey! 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 Hey!
Chakula cha maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Mwambie Bwana
Anarejesha vilivyoibiwa
wakati
wakati ule nimesinzia.
anarejesha usiku wako.
Anarejesha vilivyonyang'anywa
Wakati
wakati nimetindikiwa.
kwa nguvu kabisa, mwambie Bwana
Anarejesha vilivyopotea
wakati ule wa dhoruba,
wakati ule wa dhoruba.
anarejesha katika jina la Yesu.
Anarejesha vilivyoibiwa wakati ule nimesinzia.
Wakati anarejesha Bwana,
Anarejesha vilivyonyang'anywa
wakati
wakati nimetindikiwa.
with our voices, anarejesha vilivyo
Anarejesha vilivyopotea
wakati
wakati ule wa dhoruba.
wa dhoruba, anarejesha vilivyo
Anarejesha vilivyoibiwa
wakati
wakati ule nimesinzia.
ule anarejesha.
Anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetindikiwa.
Yuko mtu mmoja anajua nini Bwana anafanya kwake. Make it more loud. Anarejesha
Anarejesha vilivyopotea wakati ule wa dhoruba.
vilivyo wakati anarejesha Bwana
Anarejesha vilivyoibiwa
vile vilivyoibiwa na adui, vile vilivyonyang'anywa.
wakati ule nimesinzia.
Anarejesha.
Anarejesha vilivyonyang'anywa wakati nimetindikiwa.
Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu. Nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu. Nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Yeah.
Niliangusha
Safari hii
safari makumi
nilivuna wachache, safari hii
nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
niliangusha elfu, safari hii
Niliangusha safari makumi
nilivuna wachache, oh,
nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
niliangusha
Niliangusha safari makumi
safari hii nilivuna wachache,
nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote.
niliangusha
Niliangusha
safari hii
safari hii makumi
nilivuna wachache, oh,
nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote.
Bwana anarejesha, Yesu anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana uzima wangu, Kwenye hayo mashimo, lakini usiku wa leo, as long as tuko hapa, tunasema tunarudisha. Hey, tunarudisha uchumi wangu, ninarudisha. Iwe ni ndoa, tunarudisha. Wawe ni watoto, tunarudisha.
Katika jina la Yesu.
Yekekekeshando.
We gonna take it one more time.
Come on somebody, rudisha, rudisha, rudisha. Na safari
Ninainuka kwa Adui yangu.
ujasiri. Na safari ninasimama kwa adui yangu.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Shalom everybody, shalom kila mmoja Tanzania nzima na pamoja na dunia nzima. Huyu hapa ni Dorcas Charles Makoba na hii ni Faith Victory Radio. Leo katika siku nyingine tena nzuri ambayo Mungu ameifanya kwetu, na ni siku nzuri kabisa, ni siku ambayo hatukuitegemea na haikuwahi kuwepo katika huu ulimwengu, lakini leo pia ni siku ya pekee sana sana. Lakini pia niko na Janet. Janet, hembu wasalimie watu wakusikie kwamba tuko wote hapa studio na tunaendesha hiki kipindi cha Midnight Worship.
Hii ni Midnight Worship na tuko pamoja. Mimi ni Janet Jimmy, tuko na Dorcas Makoba hapa.
Okay, leo tunazungumzia moyo wa shukurani, Janet.
Ya, moyo wa shukrani.
Unajua kuna yes, moyo wa shukurani. Kuna namna watu wanatakiwa wajue ama wanapaswa kujua kushukuru. Na kivyovyote vile Mungu wao anafanya jambo asiwe anafanya, liwe zuri liwe baya, unatakiwa kushukuru. Unisaidia hapo kufungua Mambo sura ya 16 mstari wa 7.
Hili ni neno la Mungu kabisa. Neno la Mungu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya ngapi umesema?
Sura ya 16 mstari wa 7.
Sura ya 16 mstari wa 7.
7.
Neno la Mungu linasema, siku ile kitu cha kwanza Daudi alichofanya ni kumkabidhi Asafu na wenzake zaburi hii ya shukrani kwa Bwana.
You see? Kwa hiyo ina maana Mfalme Daudi aliwakuwa anawaagiza watu wake kutanguliza moyo wa shukurani mbele za Bwana. That is what they meaning, huh?
Labda turudi hapa tu, mtu mwingine anaweza asielewe shukrani. Shukrani, unajua ukiwa unasema shukrani, maana yake nini shukrani?
Yeah. Embu tuelezee.
Shukrani sio tu wakati wa mazuri ama wakati mema yanatokea. Shukrani hata wakati wa mabaya. Yaani moyo wa kushukuru ni moyo ambao una furaha. Unajua wazungu wanasema a grateful heart, I mean a grateful heart is a happy heart.
Wakati wote. Yeah.
Kwa hiyo ni moyo uliojaa shukrani ni moyo ambao umejaa furaha. Kwa hiyo haijalishi ni nini unapitia ama ni nini kinatokea kwenye maisha, unatakiwa tu uwe na moyo wa shukrani.
Yes, na pia kushukuru bado kuna baki kuwa ni jambo au ni wajibu la msingi kwa kila mtu na kwa kila Mkristo na mtu yeyote yule. Ni jambo la msingi sana kushukuru na mtu yeyote anayemtegemea Mungu lazima awe na moyo wa shukurani, kwa sababu kama Mwokozi amekuokoa na ni Mwokozi wa maisha yako, so unatakiwa kurudisha zile shukurani mbele za Bwana. Ni lazima ushukuru na uone huo umuhimu ili maisha yako yaweze kwenda, lazima kuwe kuna huo umuhimu wa kushukuru. Kwa mfano ukisoma tena katika hiyo Wakolosai 3 mstari wa 15 inasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo hiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kushukuru ndiko kuna utengeneza ule mvuto. Yaani unatengeneza ule mvuto wa kimungu kuliko vile tunavyoendelea sisi mbele zaidi, lakini tunakazana kuomba, tunakazana kufunga kila siku, lakini ile kushukuru kunatengeneza ile bond kati yetu sisi na Mungu. Ama wewe unaionaje hiyo kitu? Na
Ya, shukrani inatengeneza bond, na si tu inatengeneza bond. Shukrani inaachilia Mungu kufanya zaidi. Na tunapoongelea shukrani, hatuongelei, unajua uko nyumbani pale una watoto, let's say umenunua kitu umekileta nyumbani. Yule atakaye shukuru nafikiri anaweza kupata zaidi kuliko ambao hawajashukuru.
Yep. Na pia hiyo ni inaonyesha kabisa wazi kwamba hata watoto wadogo wanatakiwa kufundishwa kushukuru.
Yeah.
Hiyo ndio maana yake. Kwa sababu kama mtoto mdogo kabisa hasipojua kushukuru, ina maana yeye kila kitu atakiona kwake ni kawaida tu. Hata kama akipewa, anaweza akapewa kitu kidogo lakini asishukuru, kurudisha ile shukurani, hilo pia ni tatizo. Kwa sababu atakavyokuwa mkubwa zaidi atakosa lile neno la shukurani na atakuwa anaona ni jambo la kawaida.
Kabisa. Yeah. Shukrani ni ya lazima. Shukrani ni kila sehemu, kila mahali. Unatakiwa tu uwe ni mtu wa shukrani. Kwa sababu hata sisi ambao tunaongozwa na neno la Mungu, bado Biblia inatukazia tena hata kwenye ile neno la Wafilipi 4 nafikiri 4:6 ambayo inasema shukuruni kwa kila jambo.
Yeah. Yeah, shukurani kwa kila jambo.
Shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu yafaa sana kushukuru. Kila mtu anatakiwa awe na moyo wa shukrani.
Hilo neno ni gumu, Janet. Unajua, ukimwambia mtu amekutana na matatizo. Kuna mtu amepoteza mtoto. Na huyo ndio mtoto wake wa pekee.
Kabisa.
Yaani amezaa, ameishi naye, amekuwa, amemsomesha chuo. Kuna watu wamepitia hivyo vipindi, yani amezaa, amekuwa naye, amemsomesha chuo, katumia gharama nyingi sana, ametumia hela nyingi, amempa opportunity nyingi, mtoto amesafiri nchi za nje na mahali mbalimbali, amerudi, mara mtoto amekufa kwa ajali.
Mbaya sana.
Alafu unakuja kumwambia mtu wa namna hiyo, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Umeona neno lilivyokuwa gumu sana.
Gumu sana. Ndio hapo inapokuja kuonekana kwamba Mungu Bwana is something else. Yaani imagine hayo maumivu, alafu unaambiwa ushukuru, shukuru kwa kila jambo.
Na kushukuru kunachangamsha moyo wa Mungu, ndio Biblia inavyosema. Ya, shukurani inachangamsha ule moyo wa Mungu. Kwa hiyo ina maana wewe msikilizaji unayepitia mambo mengi magumu, yawezekana uko hapo nyumbani umekaa unatafakari namna jinsi umepoteza kila kitu, ama huelewi uanzie wapi, na vitu vinaenda mbalimbali vinakusonga. Yaani unaona kila kitu hakieleweki, watu wamekukataa, umekataliwa, alafu unakutana na hili neno la kwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo hapo ulipo. Nyumbani uko wapi, mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu ninakurudishia asante yangu. Asante yangu ni hii tu, ni kukwambia Mungu asante sana kwa kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kimefanyika, hakijafanyika, kiwe bado ninakisubiri ama ninakitarajia lakini sioni. Kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Na mambo yanaonekana, yes.
Kwa hiyo ukiwa hapo nyumbani mrudishie Mungu shukurani. Kushukuru ndiko kunako mpa Mungu, kunakotupa sisi nguvu ya kuendelea. Na ukisoma Yeremia 30 mstari wa 19, Janet, unaweza ukatusomea hiyo Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeah. Neno la Mungu linasema hivyo.
Najaribu kuangalia hapa. Yeremia 30 mstari wa 19, neno la Mungu linasema nyimbo za kushukuru zitatoka kwao na sauti ya furaha nitaiongeza idadi yao, wala hawatapungua, nitawapa heshima.
Mstari wa 19. Okay. Kwa hiyo ina maana kushukuru Kushukuru ni kama mtaji.
Yeah, kunatoa heshima na hautadharauliwa kumbe.
Yep. Kushukuru ni kama mtaji na kushukuru kuna kupandisha viwango vya juu.
Yeah.
Yani kwa hiyo ina maana ni yani ni tunarudi pale pale, ni lazima kushukuru.
Ni lazima kushukuru.
Kushukuru ni kama mtaji na kuna kupeleka level mbali na inakusaidia hata kujibiwa haraka kwenye maombi yako, kwa sababu unaweza uka una vitu vingi vya kuomba, lakini mbele za Mungu ukienda kwa shukurani unashangaa tu majibu yako yanajibiwa haraka, kwa sababu moyo wako umeanguka kwa shukurani.
Kabisa.
Nafaa sana sana wewe ukajibiwa majibu yote.
Hiyo inanikumbusha reference kwenye wakati ule Yesu alipokuwa kwenye mkutano pale. Mkutano wa maelfu wamekutanika pale.
Yep.
Alafu wanafunzi wanakuja mbele za Yesu wanamwambia tutawapa nini watu hawa? Alafu Yesu anawaambia mna nini? Anasema tuna mikate mitano.
Mitano na samaki wawili tu.
Akachukua mikate ile mitano na wale samaki wawili. Alafu akashukuru tu. Maelfu walikula mpaka wakasaza. You see? Unaona nguvu ya shukrani.
Yeah. Hiyo ndio nguvu ya shukurani.
Kabisa.
So tunatakiwa kumshukuru Mungu katika kila hali, na iwe ni yani katika kila hali tu, na yani yani kwenye hali nikimaanisha kwenye majonzi, nikimaanisha kwenye kucheka, nikimaanisha kwenye kuonewa, nikimaanisha kwenye kupigwa, nikimaanisha kwenye kupandishwa cheo, nikimaanisha kwenye kushushwa cheo, nikimaanisha kwenye kufanikiwa, nikimaanisha kwenye kupata mtoto, nikimaanisha kwenye kukosa mtoto, ni kila kitu.
Kila kitu.
You have to be great.
Thankful and grateful.
Yeah.
Na watu wengine huwa hatujui, ni kama hatufahamu kanuni kwamba shukrani huwa inafanya nini. Wakati mwingine hata wadada, kwa mfano umevaa nguo yako nzuri, hata wakaka umevaa nguo yako nzuri, umetokelezea smart. Just stand on that mirror and say, Holy Spirit, oh, I thank you. Ninakushukuru kwa huu muonekano wa leo.
Yeah. Yeah.
Inafanya una glow.
Una glow na pia hata inaponya ile inaitwa mental health, eh? Mental health, kwa sababu kuna mtu mwingine ni vile tu anashindwa kuwa na moyo wa shukrani, kila kitu kwake anakiona ni tatizo. Hawezi tu kushukuru hata kwa vile tu alivyo, yani vile alivyo, vile anavyovaa, vile anavyocheka, na watu wanamtazama na wanamuona vile wanavyotaka kumuona, lakini yeye anajidharau.
Okay.
Yani huko ni kudharau.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kushukuru Mungu ili pia uponye hata nafsi yako ndani, na kuna ile namna akili yako, afya ya akili inakuwa inakaa vizuri.
Dorcas, umeenda deep sana. Umeenda deep sana, lakini kwa kujumuisha tu, kwa majumuisho na kufanya kama tuna conclude, ni kwamba moyo wa shukrani, moyo uliojaa shukrani ni moyo ambao umeridhika.
Yeah.
Ni moyo ambao una, yani kama sikosei na bila kukosea, ni kwamba ni moyo ambao unaufahamu, unaelewa yale matendo ambayo pengine unafanyiwa na watu wenzio au pengine Mungu amefanya kwa ajili yako. So when you're thankful, you allow yourself to see other things. Unajiruhusu kuona mambo mengine ambayo yatatokea kwenye maisha.
Yep.
Unaziruhusu fursa pia kuja mbele yako. So be grateful. Uwe tu na moyo wa shukrani na moyo ambao utaruhusu macho yako kuona fursa zingine, sio kwa Mungu tu, bali hata kwa watoto ulionao, hata kwa watu ambao wamekuzunguka na wanafanya mambo kwa ajili yako.
Yeah. So kushukuru kunapaswa kuwa kama lile vazi la thamani ndani yako. Yani uvae ule usika kama vazi lako ndani ili kuweza kukamilisha yale mambo yaliyo katika moyo wako. Na kumshukuru Mungu ni kama kumpatia Mungu cheo au kumpatia Mungu nafasi. Sauti yako ya kushukuru ni kama kinanda mbele za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru Mungu either jambo linakuumiza ama alikuumizi. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu. So muda huu tutaenda kusikiliza nyimbo za kumwabudu Mungu. Na ukiwa unatafakari hapo ulipo nyumbani, ama uko kwenye gari yako, ama uko sehemu yote ile, umekaa umetulia sehemu, ni usiku sasa hivi, mwingine uko barabarani, mwingine bado unafanya zako ripoti za ofisini, mwingine uko Na familia unatusikiliza ama unatutazama, tunaomba tuabudu Mungu pamoja katika hizi nyimbo. Huu msimu ni wa kumshukuru tu Mungu. Mwambie tu Mungu asante for everything you done for me. Ninakushukuru kwa kila kitu ulichokifanya. Sijapata, ninakushukuru. Uko na Dorcas Charles Makoba pamoja na Thank you.
Janet Jimmy.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Oh, ni nani hayana wazi, lakini najua oh, mapito ya Mungu oh, kwa mimi yafaa halisi. Oh, lakini najua mapito ya Mungu kwangu mimi yafaa halisi. Njiani sijui mimi maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu Baba, na lenye linalonifaa. Oh Yesu, unichagulie mwenyewe Bwana, ili nifike salama mbinguni. Unichagulie Baba mwenyewe Bwana, oh, nifike salama mbinguni.
Karibuni, tunataka kwenda kwetu. Tunataka acha dunia ya kuonelewa, dunia ya kukataliwa, dunia ya kunyang'anywa mali. Tutakapoingia malaika watauliza hawa ni wanani? Yesu atawajibu ni wale wameshinda ziki ya dunia. Jiulize ndugu, kama na wewe utakuwepo siku hiyo. O Bwana Yesu, nisaidie nikuwepo.
Na kama Eliya, oh, nitaka upesi kabisa, nitaka nitakavyoacha dunia, uchungu na shida na huku za huku takwisha, oh, milele milele nitashangilia. Uchungu na shida za huku duniani
Hey, milele oh, yo Baba,
milele tutamsujudu
Mwokozi hey, kuimba
daima, maelfu
pamoja.
Hey, e Mungu
oh, na
mwenye rehema,
katika
shauri na pendo.
He Mungu, haki na
E Mungu mwenye rehema,
Baba, katika
shauri na tendo,
halafu oh, kwa uvumilivu mimi kujua
nangoja maana kwa wazi
na
Za ukuta kwisha, milele nitashangilia.
Milele tutakushangilia Baba. Oh Bwana Yesu. Hey, uchungu za dunia zote, oh, zitakwisha milele milele.
Uchungu na shida za ukuta kwisha, milele nitashangilia.
Unichagulie gari langu linalonifaa Bwana, yoyo, ili nifike salama mbinguni.
Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Nichagulie gari, ile gari naweza nifikisha mbinguni, ili nifike, oh yo yo yo, mbinguni.
Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Oh Yesu.
Thank you, Jesus.
Yesu anarudi, ndio huyo amekuwa kwa mlango, anarudi.
Hili ni neno lenye kuhuisha na kukufanya kuijua kweli.
Jitayarishe ili tuingie.
Hallelujah.
Haleluya.
You are who you are yesterday, today, and forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faithful till the end. Faithful God, I worship you. I worship you. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me. Oh, Jesus, you're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. Hey, da, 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 da. Oh, da, da, da. Hey, da, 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 da. Yes, we worship you. You are God.
You are who you are yesterday, today and forevermore.
Today, what you said, Lord.
What you say is what you do.
Lord, you never fail.
Never fail, you never change.
You never change, God.
You are faithful
Faithful God,
faithful God, I worship
I worship you. I worship you, Lord.
I worship you.
You are,
You're too faithful to fail me.
yes, you're too faithful to disappoint me.
You're too faithful to disappoint me.
Hallelujah. You have proven yourself.
Proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
I've come to realize, yeah, too faithful. You're too faithful to fail me, God.
You're too faithful to fail me.
Lord, you're too faithful to disappoint me.
You're too faithful to disappoint me.
Oh, oh God, you've proven yourself.
Proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
Hallelujah. I've come to realize, yeah, too faithful to fail me. Oh Lord, you're too loving to leave me. Too loving, you're too loving to leave me halfway.
Hili ni neno lenye kuhuisha na kukufanya kuijua kweli.
What you start, you always finish. Lord, I've come to realize that you're too loving to leave me. Lord, you're too loving to leave me.
You're too loving to leave me.
Too loving, too loving, too loving.
You're too loving to leave me
Too You are too committed to leave me. Oh, Jesus, you are too consistent to leave me halfway. Yeah. What you start, you always finish. Lord, I've come to realize that you're too faithful to fail me. What you start, you always finish. Lord, I'm here to testify. You're too faithful to fail me.
Chakula cha Maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu.
Oh, oh, Yesu, jina lako ni jina lenye nguvu Yesu. Jina lako ni kimbilio Yesu. Hallelujah. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu. Yesu. Jina lako ni ngao na tena ni kigao. Ndio maana mwenye haki akilikimbilia yeye huwa salama. Yesu nali oh, oh, nali na salama, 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 Jina lingine kama jina la Yesu, jina lenye nguvu Yesu. Oh, nalita ita jina lako niwe ni salama, salama, ni salama, ni salama. Yeah. Naliita jina lako nami mambo yote ni salama. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Hey! Na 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 yeah. Oh, na mimi. Hallelujah. Glory. Wangapi wataliita jina la Yesu? Woo! Hakuna jina kama hilo. Naliita jina lako.
Chakula cha Maarifa hukamilika katika sotojo la tafakari, fikra, mawazo na ufahamu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda, maana yeye alishaushinda ulimwengu.
Mpenzi msikilizaji wa Faith Victory Radio, tunaendelea na kipindi chetu cha Midnight Worship na uko na mimi Janet Jimmy pamoja na mwenzangu.
Dorcas Charles Makoba.
Tulikuwa tunaongelea moyo wa shukrani na tumekuja ili kuhitimisha, na leo tutasema na Mungu kwa habari ya shukrani. Tutamwambia Mungu asante. Haijalishi, it doesn't matter. Imefanyika, haijafanyika, tutamwambia Mungu asante. Unajua kuna mambo mengi Mungu anafanya chini ya carpet na tunafanya kama hatuyaoni au tunafanya kama vile sio kitu ambacho tunakiona kila mara. Lakini kuna mambo mengi sana Mungu anafanya chini ya carpet bila wewe kujua, kwa sababu umeenda, umerudi, umesafiri na vyombo vya moto. Kuna wengine wameenda na hawakurudi, wamesafiri na hawakurudi. So jambo la kusema asante hilo, sio jambo la kumwambia Mungu asante. Kuna wengine wameenda leba kama wewe ulivyoenda na hawakurudi tena, wamepoteza watoto na wao wameenda. Sio jambo la kumwambia Mungu asante. Umeamka, you're still breathing, unapumua, unavuta hewa ya Mungu bure. Is that not something to be grateful for? Kwa hiyo shukrani yani ni ya lazima, whether unapenda ama haupendi. Ufundishe moyo wako na uambie moyo wako kwamba ni lazima nishukuru, haijalishi ama ninakosea, Dorcas.
Uko sawa kutokana na hii Efeso sura ya 5 mstari wa 20 inasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabisa.
Ina maana, lakini pia reference ziko nyingi, na ukisoma Kolosai 3:17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Si unanielewa Janet? Kwa hiyo ina maana ni lazima tujenge tu tabia ya kumshukuru Mungu.
Nakuelewa vizuri.
Yaani tuwe na hiyo tabia ya kulazimisha moyo kumshukuru Mungu. Kuna wakati moyo unakataa.
Yaani unasema hivi mimi namshukuruje Mungu? Yaani kwa lipi? Yaani mbona napitia hustle? Yaani mbona yani mbona yani unakuwa unajiuliza. Kuna mtu mmoja anajiuliza hapo, mbona hiki, mbona kile? Lakini jenga hiyo tabia ya kumshukuru Mungu na utamwona Mungu kwa namna ya ajabu sana na ya tofauti.
Kabisa. Yetu.
Lakini pili, kushukuru kwa mambo madogo. Watu wamekuwa, tumejifunza sana, tunadharau. Tunadharau vitu vidogo ambavyo Mungu anafanya katika maisha yetu.
Okay.
Tunaona ni kawaida tu na hatusisitizi zaidi kumshukuru Mungu. Unaona hili mbona jambo la kawaida, hili mbona ni la kawaida, hili mbona ni la kawaida sana. Mtoto wako labda anasoma shule, amerudi na matokeo, wewe unaona ni mazoea ya kila siku, anasoma amefaulu vizuri, mwaka jana alikuwa wa kwanza, kama ni akili zake.
Kwamba ni akili zake.
Mwaka jana alikuwa wa kwanza, akaja tena mwaka mwingine akaja kuwa wa kwanza, alafu hujawahi hata kutoa sadaka, hujawahi hata kusema neno juu ya yule mtoto, kumwekea lile wigo la shukurani, kumwambia tu Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto, umemfanya kuwa baraka kwenye maisha yangu. Wewe unachukulia tu ni kitu cha kawaida kwa kusema kwamba nalipa ada nyingi sana na mwanangu anasoma tuition, mwanangu ana walimu wazuri, mwanangu anasoma shule zenye majina, kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima atafaulu. No, unatakiwa kumshukuru hilo jambo. Wewe unaliona ni unaliona la kawaida, lakini hilo jambo nataka nikwambie sio la kawaida. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa na mambo madogo. Yeah.
Shukrani, mwimba Zaburi anasema kwenye Zaburi, na namnukuu Daudi mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa shukrani. Anasema, Bwana fadhili zako ni za milele. Nitakushukuru Bwana kwa kuwa u mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Ni za milele.
So tena anaenda mbele, kuna sehemu anasema nitakushukuru Mungu na nitakutukuza kwa maana umeniinua, haukuwafurahisha adui zangu.
Oh yes.
Kumbe kuna wakati kuna maadui wanafurahi kukuona unaumia, kuna maadui wanafurahi kukuona unateseka, lakini Mungu hakuwaacha hao watu wote wasimame kinyume na wewe.
Oh yes.
So umeona tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Tuna sababu milioni elfu za kumshukuru Mungu. So tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunakushukuru kwa haya ambayo umetenda na hata yale ambayo hujatenda. Ninajua kwa wakati Bwana wewe utafanya. Haleluya.
Amen.
Karibu Dorcas, tuendelee na.
Uwe tu na muda wa kumshukuru Mungu kila wakati. Yaani jitengee tu ile saa na wakati wa kumshukuru Mungu. Aidha kuna ujue wenzetu wa upande wa pili wanakuwaga na muda wa kusali sana kwa siku. Wanakuwa nasali mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini sisi tunazingirwa sana na kazi. Yaani kazi zinakuwa nyingi.
Yeah.
Yaani japo hata kwa lisali moja au kwa dakika tu chache, wenzetu wanaenda kwa dakika 5, unakuta dakika 20 wamemaliza, wanamshukuru Mungu, wameenda kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Lakini sisi tunashindwa kufanya hivyo na tunaona tu ni kawaida na tunachukulia vitu simple sana. Lakini tujenge, tuwe na huo muda wa kumshukuru Mungu, tupate wakati kila siku. Ukipata wakati mzuri wa kumshukuru Mungu, yani ujenge tu ule muda. Ukisoma ile Nyakati wa Kwanza 23:30 inasema nao wasimame kila asubuhi kumshukuru, kumsifu Bwana, na jioni hivyo hivyo.
Kabisa.
Kwa maana hiyo kumbe tunatakiwa kumshukuru Mungu every time, every time, every time, every time.
Every time. And it is possible now, na tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya hiyo shukrani.
Yep. Lakini kabla hatujaanza maombi, mshukuru Mungu hata mbele za watu. Unajua kuna watu wanamficha Mungu wao. Yaani kuna mtu ameokoka
Kabisa.
ama anaogopa tu kusema kwamba ameokoka, au yale ametendewa mambo makubwa na ya kushangaza. Yaani ukisikiliza ushuhuda wake unasema he, hivi huyu mtu naye, huyu mtu yuko dunia hii? Lakini hujawahi kusikia akisema, hujawahi kusikia akishukuru Mungu, hujawahi kusikia akimtangaza Mungu wake.
Kabisa.
Unajua shukurani mbele za Mungu waga zinarejesha watu wengine kujua kwamba okay, kumbe inawezekana.
Kabisa.
Yaani kuna yule mtu ambaye amepata mambo mengi magumu, lakini anapokutana na ushuhuda wako na unapomshukuru Mungu kwa pale ulikopitia, tayari moyo wake unainuliwa, tayari anarudi tena.
Moyo wake unainuliwa.
Ndio maana tunasisitizwa kushukuru kila siku na Uzihesabu baraka zako tu, ujue hivi kila kitu ninachokifanya hii ni baraka, hii pumzi ni baraka, hii heshima Mungu ananipa ni baraka.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaonyesha shukurani mbele hata za watu wanaokuzunguka kwamba mimi namshukuru Mungu jamani, nilikuwa sinyonyeshi, sasa ninanyonyesha, na huyu ni mtoto wangu.
Kabisa.
Beba mtoto wako mgongoni hivi. Yaani unamshukuru Mungu mbele za watu, unamaanisha kwamba sasa ninamshukuru Mungu amenipa mtoto, namshukuru Mungu amenipa kazi nzuri.
Mm. Kabisa. Mm-hmm.
Hata kama ni kazi ambayo unaona kama, unajua kuna mwingine amebarikiwa kazi Janet, lakini anaona ile kazi sio ya kiwango chake.
Yeah. Mm-hmm.
Yaani anadharau tu, anasema anaulizwa, vipi mtumishi wa Mungu? Bwana vipi mbona huonekani? Kuna sehemu hivi nimepata najishikiza shikiza. You see, unajishikiza. Lakini ukiangalia haukuwa nayo mara ya kwanza hiyo kazi na hiyo nafasi ya unaililia sana.
Kweli. Na ulikuwa pengine unaililia sana. Mm-hmm.
Sasa haukuwa nayo na haukuwahi kuipata. Sasa kwa nini usiseme Mungu nakushukuru? Kwa nini huwezi kumwambia tu mtu namshukuru Mungu amenipatia kazi nzuri sana. Namshukuru Mungu nimepata kazi nzuri. Yaani hata kama wewe unaona sio wa kiwango, mimi natumaini ile neno shukurani litamwamsha Mungu kwenye kiti cha enzi.
Kabisa.
Na Mungu atakupatia yale unayostahili, sio unayoyahitaji.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda huu tunataka tuende mbele za Mungu.
Yeah, tutaenda mbele za Mungu.
Janet, tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunakushukuru. Tunakushukuru. Tunakushukuru.
Kuna wakati labda unajikatia hata tamaa. Lakini mimi kuna siku nimekaa nikatafakari. Nikawa nasema hivi kuna namna ambayo iko special ambayo si, yani ambayo inaweza kuonyesha hiyo shukrani yangu kwa Mungu. Nimshukuru kiasi gani? Nikakosa tu hata maneno ya kusema.
Ulikuwa unaandika like
Natafakari tu, like naangalia Mungu amenitunza utoto wangu hata leo bado ninapumua. Kuna fursa ambazo ninazipokea ama kuna vibali ambavyo napata, kuna mahali naingia labda sikuwa nastahili kuingia lakini naingia.
Unaingia.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nikwambie tu, narudia kusema tena, a grateful heart is a happy heart. Moyo wenye shukrani ni moyo uliojaa kuridhika. Ridhika hata na hayo madogo ambayo napata. Usiache kumwambia Mungu asante.
Oh yes.
Usiache kumwambia mtu ambaye yuko karibu na wewe kila wakati.
Oh yes.
Kuna mtu yule ambaye anakushika kila wakati. Anafanya mengi. Tumekuwa na kizazi ambacho hakina shukrani. Kuna watu wana toil kwa ajili ya wengine, lakini kuna watu hawa ambao hawana shukrani kabisa. Let me tell you today, ukiwa mtu wa shukrani, Mungu anakuzidisha. Mungu anakuzidisha. So usiache hii fursa ya kuzidishwa ikakupita kwa sababu tu umekuwa na moyo mgumu wa kutokushukuru. Usiwe na moyo mgumu wa kutokushukuru. Twende mbele za Mungu.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Oh yes, Lord. Mungu tunasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako.
Daudi anasema nitakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Oh yes. Ndio.
Bwana, fadhili zako ni za milele.
Ndio Bwana.
Sijawahi kuona umetuacha, sijawahi kuona umetutupa.
Ndio Bwana.
Bwana, kila hatua tunayokanyaga ni wewe.
Oh yes.
Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana wewe ni mwema.
Yes Lord. Yes Lord.
Asante kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu.
Yeah. Yes Lord.
Umetulindia nchi yetu na umelinda amani ya nchi yetu.
Ndio Bwana.
Umewasaidia viongozi wetu, hatuchukulii kawaida.
Ndio Bwana.
Sio kwamba sisi tuna majeshi mazuri sana, sio kwamba labda tuna watu ambao wanai protect nchi kwa umakini sana.
Ndio Yesu.
Ni wewe Bwana umeachilia hiyo amani iwepo. Ni wewe mfalme wa wafalme umeachilia haya yote kwa ajili yetu.
Ndio Bwana.
Na ndio maana Tunakuja mbele zako kwa moyo wa kushukuru.
Ndio Bwana.
Tunalibariki jina lako Mfalme wa wafalme.
Asante Yesu. Asante.
Tunasema asante, tunakutukuza kwa ajili ya wingi wa rehema na fadhili zako juu ya maisha yetu na juu ya nchi yetu, juu ya viongozi wetu, juu ya makanisa yetu.
Asante Yesu. Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Tuna uhuru wa kuabudu ni kwa sababu Bwana wewe umeachilia hilo.
Ndiyo.
Tunasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu sana.
Yes, Lord.
Asante kwa hekima ambayo umeweka juu ya viongozi wetu. Asante Bwana kwa sababu ya yale ambayo unayatenda. Umelinda watoto wetu, umelinda familia zetu, umeachilia umoja katikati yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, tunalibariki jina lako. Au kuacha ukabila upite ndani yetu tukapigana kwa sababu ya ukabila.
Yes, Lord.
Bwana wewe ni mwema, Bwana wewe ni mwaminifu sana. Tunakutukuza Mfalme wa amani. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana vyote ni vyako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Usiku wa leo tunakushukuru kwa maana tuna uhakika wewe unayewapa watoto wako usingizi utaacha tulale tukiwa na amani, tukiwa tumelindwa na jeshi lako la malaika mbinguni.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Asante kwa sababu Bwana hatutahofu wala hatutaogopa, kwa sababu tunajua tuna wewe ambaye umeshikilia maisha yetu na unatulinda ukiwa hapo nasi. Asante Mfalme wa wafalme, uendelee kutukuzwa Mfalme, endelea kuhimidiwa Bwana.
Yes, Lord.
Asante kwa fadhili zako, wewe ni mwema Bwana.
Asante Yesu.
Tunakurudishia heshima, utukufu na adhama Bwana.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Very powerful prayer. Natumaini umeweza kumsogelea Mungu kwa moyo wa shukurani, na kwa maombi haya basi utaona tu umuhimu wa kuomba na umuhimu wa kumtafuta Mungu katika moyo wa shukurani. Lakini nilikuwa nataka nimalizie kitu Janet, katika moyo wa shukurani vitu viko vingi. Kuna ile hali ya unatakiwa kutoa kwa wengine, kwa wahitaji.
Kabisa.
Kutoa kwa wahitaji nayo ni moja ya moyo wa shukurani. Kutoa kwa wale watu ambao unataka kuwafikia. Kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, kuna watu wako mitaani kwako na ni majirani zako na unajua kabisa hawana hata chakula, wanalala njaa. Unapofanya ile wewe kushirikiana nao chakula, kushare nao nguo, kuwapa mavazi, inakufanya ile nayo urudishe moyo wa shukurani.
Kabisa.
Hivyo kutoa kwa wengine na yenyewe Janet ni moyo wa shukurani.
Na Biblia inasema mkono unaotoa umebarikiwa kuliko ule unaopokea.
Ukisoma hii Wakorinto 2 mstari wa 9, mstari wa 9 sura ya 11 mpaka 12 nasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Inasema kwa maana utumishi wa huduma hii au wa ufuma hii hauwatazamii watakatifu riziki ya waliopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa faida kwa shukurani nyingi apewayo Mungu.
Amen.
Yes. Kwa maana hiyo tunatakiwa kurudisha vile ambavyo Mungu ametupa, tuvirudishe kwa wengine. Tukiyafanya haya tunaweza kuwa kama yule mwenye ukoma. Mwenye ukoma walikuwa 10, lakini wengine hawajulikani walikoenda. Ila yule mtu mmoja alirudi kushukuru.
Mmoja alirudi kushukuru. Yeah.
So Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Dorcas Charles Makoba. Kipindi ni Midnight Worship, tulikuwa pamoja na Kwa hiyo tukutane tena kesho, siku nyingine tena ambayo Mungu ataifanya, lakini wakati kama wa leo na muda kama wa leo.
Janet Jimmy.
Nikutakie usiku mwema. Bye bye.
Unasikia mtu kaina mvua bwana, itabidi ulale tu hapa hapa, sababu unajua si vizuri kutembea wakati wa mvua. Si unalifahamu hilo bwana?
Da kweli aisee, kwa sababu ukiangalia na kagiza haka ndo kameridi.
Sasa na mdonyo unaona hapo ushaenda saizi saa 5:30 usiku saizi. Wewe utalala tu hapa sebuleni kwenye makochi, niache nikapumzike chumbani. Au vipi bwana?
Hakuna shida, nitalala kwenye kochi ndefu hili hapa.
Haya, usiku mwema basi.
Haya, asante basi, nyi mpumzike salama.
Haya.
Haya basi.
Nani anafungua mlango usiku wote huu? Eh? Oh.
Mamutuka, vipi mbona umeloa hivi?
Bulaza, nilikimbia mara moja nyumbani kwenda kuchukua blanketi la kujifunika.
Eh?
Ndiyo, eh. Yaani mimi unapokaniona hapa nyumbani kule pa kulala papo, lakini tatizo sina redio. Na mimi hapa nyumbani kwako hapa nimependa kukaa kulala hapa kwa sababu
You're listening to Faith Victory Radio.
When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be disheartened, God is over all. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.